Zanzibar tumefanya nini? Lakini mdau tumwambie kwamba 2024 Zanzibar hii ilikuwa na CHAN 2024 na ilifanya kazi moja nzuri sana, na kiasi kwamba wenzetu nchi nyingine walipata hata fine, walipigwa fine, lakini kwa bahati iliyo njema sana Zanzibar ikawa ni katika kituo pekee ambacho hakikupata faini yoyote kwenye ile CHAN 2024. Kwa upande wa AFCON 2027, ambapo kwa uwezo wa Mungu atujalie uzima na afya, tunatarajia sana mwezi wa Juni itakuwa ni AFCON 2027 ndani ya nchi zetu hizi tatu, Tanzania, Uganda na Kenya. Zanzibar tumefanya nini? Mojawapo kule Fumba kuna mji wa AFCON City. Yaani wanasema ile Sports City imejengwa pale, lengo lake ni katika kuona mashindano ya AFCON katika viwanja ambavyo vitatumika yani kuchezewa, basi kiwanja kimoja hapo ni kiwanja cha Fumba. Kwa hiyo Zanzibar maana tupo tayari, kwa sababu na huo tayari kujitayarisha kwamba mimi sasa nipo tayari kwa jambo fulani. Kijana anapokwenda kuoa kwa mfano, si ndio? Unakuta nyumba yake anatengeneza vizuri, hata kama ni chumba kimoja kitapakwa rangi, milango mipya na kila kitu. Kwa hiyo anajiandaa kwa ajili ya nini? Kwenye kuoa. Na sisi Zanzibar tumejiandaa na hiyo AFCON. Lakini si kiwanja kuchezea peke yake, kuna viwanja vya mazoezi. Kule Fumba kwenyewe kutakuwa na viwanja viwili vitatumika kwa ajili ya mazoezi. Kuna Amani ama Amani tunajua Amani ya Dr. Mwinyi, New Amani Complex, ambayo pia leo itatumika kwa mazoezi. Lakini kule Kizimkazi kule kuna ile Suluhu Academy ambayo nayo itatumika pia kwa ajili ya mazoezi ya wale wachezaji ambao wanakuja kushindana kwenye michezo za AFCON. Kwa hiyo tupende kumwambia mdau wetu kama sisi Zanzibar tupo tayari na tupo tayari kuona ile jambo linakwenda, lakini serikali nzima ipo tayari katika kuona AFCON inapokuja, maana inaendelea kuitangaza Zanzibar kisiasa, yani kikanda, kitaifa, kikanda, kimataifa, yani kote kote, kila kinakuwa nini, basi sisi.